Nafikiri mzee wa upako, mzee wa upako, video hii hasa inakuendea wewe mwenyewe. Maana nimekusikia ukisema ya kwamba ati usinisikize kwa kunipinga. Mimi nakusikiza kwa kukupinga na kupinga kwa 100% kwamba Yesu ni Mungu. Na bana, acha kupotosha watu kwa sababu Yesu tumemjua, tumemwona Yesu tukiwa tunachunga mifugo yetu. Tumemsikia Yesu kwa wale watu ambao hatujasoma na tunamjua Yesu ni Mungu. Mzee wa upako, barua ya kwanza ya Yohana. Hata achana na barua ya Yohana kwanza. Twende kwa waraka wa Yohana. Mlango wa ngapi? Ule mlango wa kwanza. Mstari wa ngapi? Mstari hapo wa 10 na ya, mstari wa 14. Narudia. Yohana 1:18. Si 14. Samahani. Nataka kusema Yesu si Mungu. Hebu turudi kidogo kwenye kitabu cha Mwanzo, mlango ule wa kwanza. Ukisoma mlango wa kwanza, wa pili na wa tatu, utaona sifa za Yesu pale ambao unasema Yesu si Mungu. Mwanzo 1 na mstari wa 3. Tunaona vile Mungu anaumba dunia na aliumba akitumia nini? Kwa kusema. Yaani Mungu ana nguvu kiasi kwamba anatamka kutokee miti na miti inatokea. Alafu unakuja kutuambia hapa Yesu si Mungu. Twende kwa kitabu ya Isaya. Isaya 6:9 pale inasemaje? Alafu unatuambia Yesu si Mungu. Alafu unarudi kusema anasema mwenyewe. Sasa tutasikiza ujinga wako wewe mzee wa upako. Tutasikiza maneno yako wewe mwenye uko na maneno mengi sana, unakuwa na haraka ya maneno katika kuzungumza. Unazungumza vile unavyotaka. Alafu unakuja kutuzungumzia hapo kwa mtandao, unafikiri tusikuingilie. Tutakushambulia bwana. Hatutakubali ufanye ujinga kama hiyo, utumike na shetani, kwa sababu shetani anakutumia. Wewe ni chombo cha shetani. Nakuja, nimekuambia nakuja na nitakuja na maandiko zingine, bado sijakupatia maandiko. Nitakupatia maandiko inayomzungumzia uungu wake Yesu. Halafu kutuambia hapa Yesu si Mungu, Yesu si Mungu, Yesu. Huyo Yesu ametuokoa bwana. Huyo Yesu tumemwona akitutoa kwenye shida. Tumemwona huyo Yesu akitusaidia tunapokuwa kwenye kichaka. Tunakutana na wanyama wabaya wabaya na bado Yesu anatuokoa. Halafu unatuambia Yesu si Mungu, Yesu si Mungu. Wewe tafuta utajiri tu. Hiyo utajiri itakugeuka siku moja wewe. Maana unatumia jina ya Yesu kujitajirisha. Baada ya kujitajirisha unaanza kuona kwamba utaanza kusema sifa mbaya. Tuko mashahidi wa Yesu. Tuko mashahidi na tumesimama. Tunakufuatilia na tutakuchambulia maandiko.